Na kikundi cha kazi cha elimu bora vilevile kimekashifu kukatwa kwa mishahara ya malipo ya walimu wa kike na chama cha walimu wanawake nchini KEWOTA, kikidai kuwa ni kinyume cha sheria, huku kikitaka kusitishwa mara moja kwa makato hayo na mchakato wa fidia kuanzwa na vilevile kuchapisha ukaguzi wa kina wa matokeo na makato yote ya wahusika wengine yaliyofanywa kwa mishahara ya walimu wa kike katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Anavyoripoti mwanahabari Noel Nabiswa, kundi hilo lilitaka tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kuanzisha uchunguzi huru kuhusu uundaji na vilevile ufadhili na hata utendakazi wa KEWOTA, ikiwa ni pamoja na watu binafsi na mashirika yanayonufaika na makato hayo.
Tangu kufichuliwa kwa sakata hiyo na gazeti la The Standard na runinga ya KTN siku chache zilizopita, mijadala imeibuka kuanzia kusitishwa kwa matozo hayo na tume ya walimu ya TSC, vikundi tofauti vya walimu na maswali mengi bila majibu. Wakizungumza jijini Nairobi, wanachama wa vikundi kazi vya elimu bora waliibua wasiwasi wao wakisema kuwa mpango huo unadhoofisha haki za wafanyikazi, kudhoofisha vyama halali na kuwezesha wizi wa fedha chini ya uchunguzi ya taasisi za serikali.
The illegality and the deductions. Under Kenyan law, the authority to deduct from teachers' salary rests solely with the TSC, acting within a clear legal and administrative framework, including approvals from the Ministry of Education and, where applicable, executive authority.
Walilaumu chama cha walimu cha TSC kwa kutoshughulikia malalamishi yao ya kukatwa mishahara bila maelezo mwafaka kwa muda mrefu.
The persistence of these deductions by KEWOTA pointed to institutional knowledge, if not complicity.
Mwanachama wa kikundi hicho David Karani alisema kuwa matozo ya KEWOTA hayafai kuwa malipo halali ya chama cha wafanyikazi na walimu hawakujiunga na mpango huo kwa hiari na hawakutoa kibali cha kukatwa.
What we really need to call up for now is the stoppage of any deduction of anyone who had not given their consent. If there was no consent to join, that is an illegal deduction.
Kulingana na ripoti za kuaminika za shirika la The Standard zinaonyesha kuwa KEWOTA imekuwa ikidhibitiwa kwa ufanisi na mtandao mdogo wa watu binafsi, vigogo wa kisiasa na watendaji wa urasinu. Kiasi kinachohusika angalau kima cha shilingi milioni 228 kila mwaka na kinaweza fika mabilioni ya shilingi ikizingatia miaka ambayo KEWOTA imeendesha shughuli zake. Noel Nabiswa, KTN, Nairobi.
Na gavana wa kaunti ya